Muda huu uweze kusema nasi sawasawa na vile ulivyokusudia kusema. Wamekusanyika watu mahali hapa kujifunza, kupokea kutoka kwako, na wana kiu ya kuishi maisha matakatifu. Nasi tumeamini tangu mwanzo kwamba wakusanyikapo wawili watatu kwa jina lako unakuwa katikati yao. Karibu tufundishe katika jina la Yesu, amen. Wow, somo letu la leo ni kanisa ni familia.
What we are going to learn today is church is the family.
Kanisa ni familia, na ndiyo maana tuko hapa.
Church is the family, that's why we're here.
Mungu alikusudia tangu mwanzo watu wa mwabudu.
God aimed from the beginning that people should worship him.
Sasa tumekusanyika hapa kutoka maeneo mbalimbali, kila mmoja ana kitu ambacho kikiungana cha mwenzake hatutabaki kama tulivyo.
So we are here from different places. Everyone has their purpose. When they are connected, we won't be the same.
Mwambie jirani yako, kanisa ni familia.
Tell your neighbor, church is the family.
Mungu anapenda sana umoja
God loves unity
na ule upamoja.
and that's togetherness.
Kuna umoja ni jambo moja,
There is unity is one thing.
kuwa pamoja ni jambo jingine. Watu wanaweza kawa pamoja lakini si wamoja.
Being unit is another thing. People could be together, but they may not be together.
Sasa kama familia tumeitwa kwa kusudi maalum tuwe mahali hapa.
As the family, we are called for one big purpose.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tuko kama familia.
So we are as a family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aliyefanikiwa kuabudu nasi leo kama mgeni kutoka eneo lolote
Anyone who has been able to worship with us today
ameingia kwenye familia
is in the family
ambayo lazima kuna utaratibu wa kiungu
that he is supposed to follow the God rules.
na lazima tujue
And we have to know the rules so that we can live by its purpose.
ili tuishi kwa ajili ya kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Mathayo
In the book of Matthew,
sura ya kwanza mstari wa 23.
in the first chapter, verse 23,
Mstari wa 23, neno linasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, na watamwita jina lake Immanuel, yani Mungu pamoja nasi.
God is with us.
Mungu yuko pamoja nasi.
God is with us.
Kwa ni familia ambayo Mungu anakaa katikati yake. Bwana Yesu asifiwe.
So the family that God is within us,
Kila mtu kwenye ibada nimekuwa nikisema nyakati zote, uwepo wetu bila Mungu si chochote.
that in our mercies every day, I insist that being here is nothing, but if God is with us, we have something.
Kwa ufamilia wetu unakamilika Yesu akiwa katikati yetu.
So being a family comes perfect when Jesus is within us.
Kama baba, familia ina baba.
As a father. A family has a father.
Mungu ni baba yetu.
God is our father.
Hebu sema, niko kwenye familia ya Mungu.
Say, I'm in the family of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amina, watu wa Mungu. Mstari wa sura ya 18 mstari wa 20, Mathayo
Matthew 18,
mstari wa 20, kwa kuwa walipo wawili watatu
verse 20. Because when two or three gather,
wamekusanyika kwa jina langu,
they are there by my name,
nipo papo hapo katikati yao.
I am in between them.
Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is with here.
Narudia kusema Yesu yuko mahali hapa.
I repeat, Jesus is here.
Hiki ndicho kitu nataka uondoke nacho siku ile, kwamba tuko mahali Yesu yupo.
This is what I want you to learn today, that Jesus is here and I want to go home with it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni familia iliyokusanya watu kutoka maeneo mbalimbali.
It's the family that has collected people from different places.
Narudia, kanisa hili ni familia iliyokusanya watu kutoka maeneo mbalimbali
Our church is the family having people from different places.
ambao katikati yao kuna Mungu.
The who are in between them, there is God.
Ambao katikati yao kuna Mungu.
Who are in between them, there is God.
Mungu kuwa pamoja nasi maana yake nini?
When God is with us, it means
Anatujua.
He knows us.
Anaona tunayofanya.
He knows what we are doing.
Anaona tunayopanga.
He knows, He sees what we plan.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama Mungu yuko pamoja nasi sasa hivi, Na ndivyo tunavyoamini, ndivyo neno linatuambia.
If God is with us, Now, right now. And that's what we believe. And that's the word of God says.
Maana yake anajua mawazo yetu, anaelewa tunachopanga, anajua tunakokwenda.
It's because God knows what we think. He knows what we plan. He knows where we are going.
Neno linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi
The word of God says, because I know what I'm thinking about you.
ni mawazo ya amani.
They are the thoughts of peace.
Mungu ana wazo na sisi.
God has thought for us.
Nasema tena, Mungu ana wazo na wewe.
God is thinking for you.
Kwa ni familia ambayo inawaziwa mambo. Haleluya.
This is the family that God thinks well of it.
Ni familia ambayo haiko kienyeji yenyeji.
In the family that God thinks well of, God has something for us.
Mungu ana kitu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina, wana wa Mungu. Hii familia ni tofauti na familia zingine.
This family is different from other families.
Kuna familia ambazo katikati yao hakuna Mungu,
There are families that in between them there is no God.
hawakusanyiki kwa ajili ya Bwana,
They don't gather together because of God.
lakini sisi tumekusanyika kwa ajili ya Bwana.
But for us, we have gathered because of the Lord.
Na kama yuko katikati yetu, anajua mawazo yetu.
And if the Lord is within us, He knows what we're thinking.
Kuna mahala anatupeleka, kuna mahala tulikuwa, kuna mahala tuko sasa, na kuna mahala tunaenda.
He takes us somewhere. We were somewhere. We are somewhere.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Maisha ya mwanadamu yako hivyo, alikuwepo jana, yupo leo, kuna mahala anaenda.
The life of a human is like that. Yesterday we were somewhere, today you were here, and there's a place you are going.
Na hii safari tunaianza na Bwana, tunaikamilisha na Bwana.
And this journey we are beginning it with the Lord and we'll end it with the Lord.
Ndiyo maana tumeruhusu awe katikati yetu.
That's why we allowed Him to be within us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu apewe sifa. Tukiwa kama familia, kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyashika,
As a family, we have things to do.
kwa sababu Mungu ametuchukua kutoka mbali na tabia zetu.
Because God has taken us from somewhere with our own experience and habits.
Huyu alikuwa na tabia hii, huyu na tabia nyingine, lakini tumekuja pamoja.
This one has this way, and this is behaving this way, but we have collected us together.
Lazima Mungu atupe aina ya utaratibu
God must give us the rule to do
utakaotusaidia kuishi pamoja kwa umoja.
that will help us to live us together with unity.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama hatutakuwa na nguvu ya kiungu,
If you won't have power of God,
kwa kuwa wanaingia yeyote
because anyone comes in the church and with his own habits and his conditions, we won't prevail forward.
na tabia zake na hali yake, tutashindwa kwenda pamoja. Kwa lazima tumpate Mungu Baba yetu, kiongozi wa familia hii, abadilishe fikra zetu za kale, tamaduni zetu zisiingie kanisani, kwa sababu tuko tofauti tofauti.
So we need God within us, the leader of this family, to change our perceptions, the old and our culture should not be part of our church because
Tubaki na kauli za Mungu ziendeshe maisha yetu.
we have to stick with God to lead us.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kujifunza haya maneno kwa sababu umeitwa kwa kusudi, na mahala utakapotengenezwa ni hapa.
It's very good to learn this because you are called for a purpose. And the place that you are going to be made good is here.
Lazima tuwe na aina fulani ya ufanano wa kiungu.
We have to look alike in God's name.
Jambo la kwanza la muhimu, tukiwa kama familia,
The first thing to do as a family,
ni vema sana kuthaminiana
it's very good to take care for each other and loving each other as a family.
na kupendana kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Ukigeuka kushoto na kulia kwako,
If you look on your sides,
unaweza kukuta kuna mtu fulani ana hali fulani ya maisha
there's a person who is living just such a kind of a condition
ambaye kwa hali ya kawaida ukimtazama kuna mguso wa kiungu unakuja ndani yako.
that when you look at him or her, God touches you in some way.
Hatufanani, hatulingani, kila mtu kuna jinsi alivyo.
We are not alike. We are not the same. Everyone is in some ways of that God created you.
Mbele yako kuna mtu, nyuma kuna mtu, kulia na kushoto kuna mtu ambaye aliumbwa kwa namna yake, ana mahitaji yake binafsi, ameingia kwenye familia hii.
In front of you there's someone. At the back there's someone. Left or right there's someone who was created for his own purpose. He has his own needs. Is in this family.
Kama hatuna hili jambo la kwanza la kuthaminiana, kupendana, tutaachana mahali, hatutafika pamoja.
If we don't have this of caring for each other, we love each other, we will just depart. We want to reach together.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15 mstari wa 12.
John 15, verse 12,
Yohana 15:12, Yesu anazungumza, amri yangu ndiyo hii, mpendane.
Jesus says, my rule is like this. Love each other.
Mpendane.
Love one another.
Mwambie jirani yako mpendane.
Tell your neighbor, let's love one another.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Yes, I say love one another as I loved you.
Kwa kuwa tumekubali Kristo Yesu awe baba wa familia hii,
Because we agreed that Jesus will be the father of this family,
amri anayotupa sisi kama familia, mpendane.
the rule he gives us as a family is to love one another.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo una nguvu.
Love has power.
Ukiona mambo makubwa yanatokea, mara nyingi nyuma kuna upendo umejificha.
If you see big things, there's always love behind it.
Mambo mengi yamesababishwa na nguvu ya upendo.
A lot of things that you see them being happening, it's just because of love.
Kitabu cha Wimbo Ulio Bora,
The book of Solomon,
Wimbo Ulio Bora sura ya 8
chapter 8,
mstari wa 6.
verse 6.
Kama muhuri moyoni mwako,
Stamp me in your heart
muhuri juu ya mkono wako,
as a stamp on your hand, because
kwa maana upendo una nguvu kama mauti.
love is very powerful like death.
Upendo wa aina yoyote huwa una nguvu.
Love of any kind is very powerful.
Sasa kwa Baba yetu Mungu mkuu, ambaye yeye ni pendo, ambaye ndiye baba wa familia hii, ametuamuru tupendane kwa sababu upendo una nguvu.
For the Father of who is love, who is the father of this family, has told us to love one another because love is powerful.
Mambo yanatokea kwa sababu ya upendo.
Things happen because of love.
Nimependa kutoa mifano kwa masuala ya mahusiano.
Yes, I would like to give examples from relationships,
Kwa sababu nimekuwa nikifundisha mahusiano mara nyingi.
because I've been teaching you about relationships.
Anapokutana kijana wa kiume na wa kike
When a boy and a girl meet
katika hali ya kawaida, upendo unapoanza kuumbika ndani yao
in a very normal situation, when love starts building in between them,
kati ya mwanamke na wanaume,
in between a man and a woman, it will make you understand.
kuna vitu ambavyo unajikuta umefanya, kama si ule upendo
There are things that you do. If it wasn't love, you wouldn't have done it.
usingefanya. Kwa upendo una lugha,
Yes, love has language.
upendo unaongea, upendo una tabia, unakuwa na kufa, ni kama kiumbe hai.
Love speaks. Love has character. It grows and dies. It's like a living thing.
Mungu ni chanzo cha upendo wa familia hii.
God is the source of the family love.
Hii familia tulionayo hapa, upendo wake chanzo chake ni Mungu.
This family that we have, its love comes from God.
Anasema katika Yohana 3:16,
From John first verse 13, and because God loved the world, and he provided his begotten Son, so that he dies because of us.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa ili afe kwa ajili ya watu. Kwa tuko kwa ajili ya pendo la Yesu.
So we are here because of the love of Jesus.
Tunapaswa kurithi hilo pendo.
We need to inherit that love.
Kama familia, ukitoa upendo hutatupata sisi.
As a family, if you remove love, you won't get us.
Kama si upendo wa Mungu, ili jengo lisingekuwepo.
If it wasn't the God's love, this building wouldn't have been here.
Kama sio upendo wa Mungu, pengine tusingekuwa katika hali hii hapa.
If it's not God's love, we wouldn't have been here.
Ni Mungu aliachilia upendo kupitia watu.
It's only God who provides love through people.
Bwana Yesu asifiwe. Uliyekaa naye ni wa muhimu mno.
The person that you are sitting beside is very important.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Upendo unapoanza kukua ndani ya mtu,
When love starts growing inside someone,
juu ya mtu mwingine, wakati mwingine si lazima yule aseme mahitaji yake,
over someone else, someone would not just tell what he needs.
kwa sababu upendo una macho, unaona mahitaji.
Because love sees. It sees needs.
Kuna watu wanafanya vitu ambavyo hawakutumwa na watu,
There are some people who do things that they were not asked to do,
walitumwa na upendo.
but they did it because of love.
Na ule upendo unaokutuma kufanya mema kwa watu
And that love that makes you do things to other people, it's God.
ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukiona una uwezo wa kutoa sehemu ya maisha yako hata kidogo
If you see that you are able to provide something out of your life for someone else,
kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya wajane, yatima, wahitaji mbalimbali, ili wacheke, huku wakati mwingine ukiumia,
because of the widows, the orphans, the needy groups, so that they can love, as it pains you,
huo ni upendo wa Mungu.
that is the God. You do it because
Watu walioruhusu upendo uingie ndani yao
people allowed love to process them
ni watu ambao wamemsikia Bwana.
are the people who have listened to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Amina, wana wa Mungu.